2 Corinthians chapter 2 verse number 11. Paulo anaongea na kanisa la Wakorintho to keep Satan from taking advantage of us. We are not ignorant of his schemes. To keep Satan, to keep away the devil from taking advantage of us. Kuna mtu alisema ya kwamba ignorance has no defense. Kile ambacho haujui kinaweza kikakuua. Kile ambacho haujui. Kwa hivyo we need to have the wisdom and the knowledge, the understanding. Na ndio maana nataka uelewe ni ya kwamba the devil is fighting you and the devil is blocking your life because there is something that you do not know. Ujumbe ambao nataka nikuletee ni ya kwamba it is the enemy within. The enemy within. Kile kinachokukula hakiko mbali na wewe. Mswahili akasema kimkulacho kinguoni mwake. Kile kinachokula watu, kile kinachokula watu hakiko mbali na wao. Daudi anasema niliyokula nao, niliyokula nao, niliyoomba pamoja nao ndio wamenigeukia. What am I talking about? Kile kinachokukula ama kile kinachozuilia the breakthrough of God in your life, it is the enemy within. Na kile ambacho tunafaa kumuomba Mungu ni ya kwamba that God may open our eyes. Kwa sababu akasema to keep Satan from taking advantage of us. To keep Satan from taking advantage of us. We are not ignorant. Never become ignorant of anything. Ndoto yoyote unaota usipuuze. Am I communicating? Ndoto yoyote unaota, either unaota ukifukuzwa na watu wenyu, either unaota ukiwa mahali. Shida tulio nayo ni ya kwamba baada ya kuota ndoto we don't take, yani sasa niliota tu. Na niposa mtu anakuambia guy, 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 last week niliota ndoto mbaya, kwa sababu of that ignorant. Kwa sababu ya ignorant, ati niliota hii mambo ikinitendekea, ati niliota nikifutwa kazi, niliota nikikimbizwa, niliota nikiwa nainukiwa, niliota. Na unasema ati mimi naotanga vitu zinatendeka. Kwa nini hizo vitu zinatendeka? It's because already you are ignorant. Kwa sababu either you are in a relationship, uote ndoto, don't become ignorant. Either kuna mahali unaenda, don't become ignorant. Either ni kwa biashara, either ni partnership, because there is an enemy within. Paulo akasema to keep Satan from taking advantage of us. Wengine maisha yenyu iko jinsi ilivyo ni kwa maana there is an enemy within. Either your cousin, either your brother, either your sister, either your relative, either your friend, either anybody. But what Paul anasema that Satan should never take advantage of us. Sema from today, sema from today, I am not ignorant. Sema from today, I am not ignorant. Ni vizuri kuelewanga ya kwamba the enemy within. Usiwe mtu wa kupuuza. Usipuuze zile vitu nasikia kwa roho. Usipuuze zile vitu naota nazo. Usipuuze, kwa sababu Paulo anasema ya kwamba maana tukipuuza shetani atatuchezea shera. He will take advantage of us. Mi naomba ufunguke macho. Ngai yako igore maitho. Mungu akufungue macho. Shida leo unapitia ni kwa sababu ya mtu mmoja, ni kwa sababu ya watu wawili, na walikuwa karibu na wewe. Paulo akasema to keep Satan away from taking advantage of us, for we are not ignorant of his schemes. Naye Yesu akakuja akasema ya kwamba in the book of Matthew, in the book of Matthew chapter 10 verse number 35. Sikia venye Yesu alikuja akasema, for I have come to set a man. Yesu akasema, for I have come to set a man against his father. Hii hujawahi somewa. For I have come to set a man against his father and a daughter against her mother. Kwa hivyo mtoto atainukia baba na msichana atainukia mama. And daughter-in-law against her mother-in-law. Ati nimekuja against his father. I've come to set a man against his father. Kwa hivyo kuna roho itakuja iwagonganishe wewe na baba yako. Sema hiyo nimekataa. Sema hiyo nimekataa. You must learn to know the enemy within you. Maana maandiko yanasema, for I have come to set a man against his father and a daughter against a mother and a daughter-in-law against a mother-in-law. Hizi ndoa zinavunjika vunjika. Unakuta msichana huyu ameolewa, anasikia anatoka kwake. Hapatokangi mtu wa nje, panakujanga sister-in-law ama brother-in-law anakuambia, do you know my brother? Ama unamuonanga hivi. Before akuoe alikuwa na msichana mwingine. Do you know my sister in law? Before ukuwe bibi yake alikuwa na kijana. Kwa sababu ndio maana Paulo anasema we are not supposed to become ignorant. Sema from today I am not ignorant. Sema leo sitapuuza chochote kinaendelea, nitapambana nacho. Sema my Father and my God, anoint me today to become a fighter against any accusation in my life. We must learn to fight the enemy in between. Uelewe ya kwamba usikubali mtu akukosanisha na mama yako. Sema hiyo nakataa. Usikubali mtu akukosanishe na yule ndugu mliyezaliwa pamoja ama dada mliyezaliwa pamoja, na usikubali roho ikuje iwakosanishe na wazazi wako wa kimwili ama wazazi wako wa kiroho. Maana when you see people trying to bring conflict, it is the enemy between. Sema from today I am not ignorant. Sema sitapuuza sauti zote, sitapuuza njama zote katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Na ndio maana kanisa imekosa kujua there is what we call the enemy between. Verse number 36. Sasa ni Yesu anaongea akasema ya kwamba, maana akasema, and a man's enemy, hey, and the man's enemy will be the members of his own household. When one believes and another does not. Maana maadui wa mtu watakuwa ni wale wa kutoka nyumbani kwao. Maadui kwa sababu kuna mwingine ameamini ama mwingine hajaamini. And my prayer for you today ni ya kwamba that God will open your eyes. That God will open your eyes. That God will open your eyes. Mimi tu. Kuna pastor mwingine alikuja akaniambia ati ameambiwa mama yake ndiye mchawi anamroganga na huduma yake. Sasa jamenini? Guy. Unaona mama yako, unajua kule uko tunaambiango ya kwamba hata kama mama yako ni mrogi, ama tunasema mrogi harogangi kwao. Are we together? Mko na kitu kama hiyo kwenyu? Mrogi anaroganga wapi? Kwa neighbor. Na mrogi ile kuku analete wangu anakuranga na watoto wake na jamii yake. Bwana asifiwe. Lakini mrogi arogangi kwao. Hata siku nyingine nimeona tu familia fulani long time ago, tulikuwa tunaona kwa TV, familia fulani imeshika mama yao ikampelekea mtumishi wa Mungu pale Nigeria. Kamwambia, wakaandika vibao wakasema, "Oh man of God, help us, our mother is a witch." Mama amepigwa. Mama amepigwa, hata hawezi akaongea. Unajua kuna miaka unapigangwa vita mpaka huwezi ukajiongelelea. Oh, man of God, help us, our mother is a witch. Man of God, help us, our mother of a witch. What is happening? Our mother is bewitching us. Our mother is bewitching our victory. Our mother is bewitching our children. Man of God, deliver our mother from being a witch. Mama hata hawezi akaongea. Na ni vizuri kuwa na sensitivity ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu akasema, bring your mother here. Akamweka mbele ya watu wote. Akasema, explain to me the case. Watu wametoka hapa Kenya, wameenda kupeleka mama yao Nigeria. Tia komboleo ni witch. Man of God akasema, your mother is not a witch. Your mother is not a witch. And anybody, the people that told your mother is a witch is because it is your mother that have been praying against Your mother has been interceding. Mama yenu amekuwa akiwaombea ndiye urogi ya wale watu isiwafikie. Na ni kwa sababu wale watu wako na nguvu na pesa, wanakuja wana scandalize your mama yenyu, ndiye mchukie mama yenyu, mvunje roho ya mama yenyu, ndiye mkotaze mama yenyu kuomba, ndiye uchawi ya wale watu iwafikie. But your mother, she is an intercessor. Huyo mama tu alilia akasema, man of God, I forgave my children long time ago. Every day I pray for them. I intercede for them that God will protect them. But can you see the enemy within? Amekosanisha hawa watoto na mama yao. Ndio huyu mama yao aache kuwaombea, ndio wale warogi wanaowaroga wafikie baraka za hawa watoto. Na tayari wamepenetrate 99%. Waambia ndio maana kampuni zenyu zinaisha, ndio maana watoto wenyu wanaanguka anguka. Wale ndio wanatuma uchawi in the name of their mother. Wanatuma uchawi kwa ndoto, wanaonyesha, how do you know that your mother is a witch? We have been dreaming every night our mother attacking us. No, they have been sending the image of your mother. Your mother is not a witch. May the Lord God open your eyes. May the Lord God open your eyes. Mungu afungue macho yenu, mjue kile mnapoteza. It is the enemy between. Maana anasema, and a man's enemy will be the members of his own household. When one believes and another does not. Psalms 41 verse number 9. Psalms 41, I'm talking about the enemy between. How you can fight the enemy between. Kile kimesimama kando yako na baraka zako, kile kimezuilia. Nimekwambia watu wengine hawajaolewa ni kwa kula wametoka. Watu wengine hawajaoa kwa kule wametoka. Kuna mtu amesimama tu nyanyota ya baraka yako. Psalms 41 verse number 9. Akasema ya kwamba even my close friend, hata rafiki wangu wa karibu, in whom I trusted, who I ate my bread, has lifted up his heel against me, betraying me. Hata rafiki yangu niliyemwamini, nilikula pamoja na yeye, ameinua medharigo. Sema medharigo. Sema high heels. Ameinua medharigo na anasema huyo mtu mkimwona hata sio venye anakuanga. Daudi analia anasema hata rafiki yangu niliyekula pamoja na yeye. Not everybody. Judas alikuja akambusu Yesu akamsaliti. Absalom alikuwa na busu baba yake lakini akamsaliti. May the Lord God open your eyes. May the Lord God open your eyes. May the Lord God open your eyes. Sema every enemy within fighting my breakthrough, they will never make it. I am delivered. My eyes are open. Every enemy within fighting my breakthrough, fighting my progress, fighting my favor, fighting my miracle, by the name of Jesus, I will fight them before they fight me. I will stop them before they stop me. In the name of Jesus. Piga Bwana makofi mazuri ya sadaka. Verse number 10 nasema nini? Anasema even my own close friend, tuliyekula pamoja na yeye mkate, ameinua medharigo kwanza kunisaliti. Nimeona ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mtu mliyeleta karibu. Some relationship, watu mliyeleta karibu wakaingia katikati. But you, O Lord, be gracious to me and restore me to health so that I may repay them. Bwana nirejeshe. Sema, O Lord, restore me. Restore my health. Mungu aliniambia atakurejesha siku ya leo katika jina la Yesu. Jeremiah 9:4. Before uanze kuinukia watu, angalia nani amekuja. Lakini shida ni ya kwamba tuko na watu wanaoongea. Na unajua God speaks in a still voice. Mungu ongea kwa sauti ya upole. Mungu ongea kwa sauti ya pole. Anapoongea tusikiangi. Anapoongea tusikiangi. Jeremia akasema, let everyone be aware of his neighbor. Naongea, sijui naongea na nani leo. Let every man be aware of his neighbor and not trust any brother, for every brother is a serpent Like Jacob, a deceiver, ready to grab his brother's heel. And every neighbor goes around as a slanderer. You need to understand there is an enemy between. Kuna mtu tu amechukua nyota yenu akatajirika na baraka zenyu. Sema Bwana Yesu, nirejeshe baraka zangu. Tumalizie kwenye kitabu cha Mika 7:6. Maana anasema, for the son dishonors the father and treat him with contemptuously. The daughter rises up the hostility against her mother, the daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemy are the members of his own household. Adui wa mtu ni wale mnaokaa pamoja na wewe. Lakini leo Mungu atafungua macho wewe. Hakuna mtu atakupiganisha na anko yako. Hakuna mtu atakupiganisha na anti yako. Hakuna mtu atakupiganisha na guka yako ama na shosho yako. Hiyo nimeiona ikifanya kazi kwa anga yangu. Number one, how to overcome the enemy between. Be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Kuwa mtu ambaye anayeomba. Maana maandiko yanasema anayeomba anapewa. Pray for the spirit of discernment. Be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Hakuna kitu Mungu ataleta kwako ambacho sio cha kweli. You will not be operating in fantasies. You will not be operating in hypotheses. You will be operating in the real nature of God. Be prayerful. Wale mko hapa, ombeni Mungu afichulie siri za familia. Ombeni yule mama aliyepelekwa Nigeria. Mtumishi wa Mungu alisema your mother is not a witch. Lakini wale kwa sababu hawakuwa wanaomba, walikuwa wameamini mama yao ni mchawi. Be prayerful. Mungu atakuonyesha nini kinakukula. Mungu atakuonyesha nini kimesimama mbele yako. Mungu atakuonyesha nini kinachokuinukia. Mungu atakuonyesha nini ambacho unachong'ang'ana nacho. Be prayerful. Be prayerful. They can never, shetani kama kuna kitu anaogopa, anaogopa mtu muombezi. The devil fears a prayerful person. Be prayerful. Pray for your life. Pray for your destiny. Pray for the will of God. Ombea, pray that God will manifest his purposes in your life. Pray that the will of God will manifest in your life. Be prayerful. Be prayerful. You can only overcome. Yesu akawaambia, nimeona shetani ameanguka kama radi, lakini nimewaombea kwa Bwana ya kwamba mtakuwa na nguvu. Be prayerful. When you become prayerful, nothing can bring you down. The more they fight you, the more you are going up. The more they fight you, the more you get anointed. Be prayerful. Be busy for God. Never be busy to have an encounter with God. Be prayerful. Wakipanga, wewe upange na Mungu. Wakiongea, wewe ongea na Mungu. Wakiwaza, wewe waza na Mungu. You must learn to know kile ambako adui akipanga hatafanikiwa. Maana adui wa mtu ni wale walio kwenye nyumba yake. Oh, thank you Lord. A man's enemies are the men, in bracket, members of his own household. For you to overcome them, be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Waliona nyota ya Yesu miaka 3 wakaanza kuifuata. Wakaanza kuifuata. Saa hizo Maria Magdalene hakuna kitu anajua. Lakini kuna watu wanafuata nyota, wanataka kuiua. Naye Mungu akawa ameinua mtumishi wake anaitwa Simeoni na Ana, wakawa wanafunga na kuomba kwa kuombea hiyo huduma. Wakati Yesu alizaliwa, ile nyota ilikuwa imefunikwa na wingu la maombi. Walipoiona walisema, msirudi maana wanataka kuiua. Be prayerful. Be prayerful. Be prayerful. Number 2, for you to overcome the enemies within, raise an altar for God. Raise an altar for God. Mwinulie Mungu madhabahu. Madhabahu itakao kutetea, madhabahu itakao kupigania, madhabahu itakao kuinua. Raise an altar for God. Inua madhabahu. Wakiongea, madhabahu iongee. Wakinena, madhabahu inene. Wakitoa dhabihu zao, pia wewe uko na madhabahu ya kutoa sadaka yako. Unapokuja Jumapili unasema This is my altar. Unapokuja Tuesday, this is my altar. Unapokuja Wednesday, this is my altar. Unapokuja Friday, this is my altar. Unapokuja Sunday, this is my altar. Ukikaa peke yako unaseme, I have my priest. Ninaye kuhani anayeniombea, anayenifunza njia za Mungu. Unamtumia sadaka yako, akishapokea sadaka yako anakutaja kwenye yale madhabahu. Remember, adui wa mtu ni wale walio katika nyumba yake. Baraka ni mbili. You become prayerful, umuinulie Mungu madhabahu. Na jambo la tatu, fellowship with your priest. Utakapokuja kutoa dhabihu, ni nani atakusaidia kutoa dhabihu? Kule kwetu kuhani anaitangwa muthĩnjĩri Ngai, anachinjia Mungu kwa niaba yako. Wale ndugu zetu na kaka zetu Waislamu hawakuli nyama ambayo haijachinjwa na mkubwa wao. Kule kwetu anaitangwa muthĩnjĩri Ngai. Ukishaleta hiyo dhabihu, nani atakuunganisha nayo kwa Mungu? Maana you need somebody to introduce you. Ukizaa, kuna mtu alisaidia mama yako kukuzaa. Ukiwa shule, kuna mtu alisaidia mama yako wewe hujue Kiingereza. Kuna mama yako alikufunza kutumia handkerchief, mwalimu alikufundisha kuweka ile handkerchief kuwa clean. In every area you must be introduced spiritually. You must be introduced spiritually. Sema asante Yesu. Inamisha kichwa chako mbele za Mungu. Ongea na Mungu wako.
Wewe unastahili, dunia yote inasema